Sehemu ya 16, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Hilda pamoja na mlevi wake kupeana dudu pale kwenye kichaka barabarani, kila mmoja aliendelea tu na safari yake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa kwa wakati ambao wewe unapenda iwepo, basi unaweza kuifuata katika application ya SMX app ambayo hiyo unaipakua Play Store, halafu na enjoy simulizi kama hizi za Tembele la Uani season ya kwanza na season ya pili, pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo mimi Felix Mwenda nazisimulia, pamoja na wasimulizi wengi tu wa hapa Simulizi Mix. Simulizi zao nyingi zinapatikana huko katika application hiyo ya SMX app. Hili ni Tembele la Uani sehemu ya 17, ni msimu wa pili, season ya pili. Mara baada ya kumalizana na mlevi wake, Hilda alielekea moja kwa moja nyumbani kwao akiwa ameshasahau kabisa kuhusu mama yake kufumaniwa, na alikuwa ameshasahau kabisa kuhusu babake kuumwa. Nyumba yao haikuwa inahitaji kabisa ufunguo kwa sababu mlango ulikuwa wa kuegesha tu. Kulikuwa na namna nzuri tu ambayo Hilda alikuwa anausukuma kusudi aingie ndani. Hilda hakuwaza kabisa kuhusu mtoto wake kwa sababu alikuwa ameshazoea kumkuta tayari majirani wameshamlisha na kumgeza ndani ya kalale. Lakini leo ilikuwa ni tofauti kabisa, maana alipofika alikuta mlango ulikuwa umefungwa kama siku zote, lakini ulikuwa ni mgumu sana kufunguka. Ilikuwa inaonyesha kwamba ndani kulikuwa na vitu vizito vimewekwa kuzuia mlango ule usifunguliwe kirahisi. Mama, umefungaje mlango bwana leo? Hebu njoo nifungulie bwana. Alipiga kelele za kilevi vile Hilda akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa amejikasirisha mwenyewe, lakini hakuna yeyote aliyekuwa amemjibu. Kimya kilitawala tu. Hilda alienda kwenye dirisha la chumba cha wazazi wake na kisha kuanza kugonga kwa fujo zote. We mama wewe. Mama nifungulie bwana, mimi Hilda. Aliita vile tena Hilda kwa sauti yake ile ile iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli. We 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 we. Hebu niondole kelele zako hapo. Uliweka mtu wa kukufungulia mlango hapa? Hilda alishtushwa sana na sauti ile ya kike ambayo alitambua mara moja kwamba sio mama yake, na kuitambua kabisa alikuwa ni sauti ya nani. We ni nani ambaye unanijibu hivyo? Aliuliza vile Hilda kwa sauti ya jeuri kweli kweli. Utanijua kesho mshenzi wewe. Sasa hivi katafuta sehemu ya kulala. Ilisikika vile sauti ile ambayo Hilda hakuitambua kabisa ilikuwa ni sauti ya nani, kama sisi ambavyo tunajua kwamba sauti hii ni sauti ya shangazi yake na Hilda, yani dada yake na baba yake na Hilda. Haujanijibu swali langu wewe. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Hebu nifungulie mlango tutambuane. Aliuliza vile Hilda kwa sauti ya ugomvi na jeuri kweli kweli. Usinisumbue tembele wewe. Nataka kulala sasa hivi. Alizungumza vile shangazi aliyekuwa ndani ya nyumba ile. Hawezi kunifungia mlango mimi nje kwenye nyumba yetu sisi wenyewe. Unajua babangu alipata tabu kiasi gani kujenga hii nyumba? Hebu fungua mlango bwana. Alizungumza vile Hilda kwa msisitizo wa kilevi kweli kweli. We mshenzi nini? Una mahusiano gani na mwenye nyumba hii wewe? Angekuwa ni babako ungemwacha hospitali anaendelea kutabika kila siku na kwenda kutembeza tembele lako huko mtaani. Hebu ondoka hapa dirishani mbwa koko wewe, usiyemjali hata mtoto wako mwenyewe. Hapo Hilda alitambua ile sauti kwamba ilikuwa ni ya shangazi yake, maana yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuyafanya yale ambayo alikuwa anayafanya. Hilda alipigwa na ganzi mara baada ya kusikia maneno hayo ya shangazi yake ambayo yalimwingia vyema kabisa katika moyo wake, maana yalikuwa ni ya ukweli kabisa kwamba kutoka babake alipoanguka siku ile usiku hajawahi kabisa kwenda hata kumwona hospitali ya mjini wala pale zahanati ya karibu. Kwa vile alitoka na kwenda kwenye banda la jiko ambalo bahati ilikuwa upande wake. Ilikuwa na mara baada ya kukuta kwamba bado kulikuwa na moto pamoja na mkeka ulikuwepo. Hivyo alitandika mkeka na kisha kujilaza mita chache kutoka kwenye ule moto wa kuni ambao ulikuwa umeanza kufifia, akiwa anachukua sekunde chache tu na kuanza kukoroma akiwa amepitiwa na usingizi. Nyumbani kwa mzee Mahmudi ambako Mahmudi pamoja na mke wake ndio kwanza walikuwa wanamalizia kupata chakula. Kwanza walisikia ngurumo ya gari nje ya nyumba. Ilikuwa inafuatiwa na sekunde chache kuingia kwa Leila ambaye huyu aliwapatia mrejesho ya kule ambako walikuwa wameenda, yani Ruhila kwa mzee Frank. Licha ya kuwaeleza kwamba walikuwa wamefika salama, Lakini pia aliwaeleza kuhusu mpango wa kuanza kuwafundisha kuendesha gari ili waweze kulitumia wenyewe, mpango ambao ulipangwa uanze mapema sana kesho. Na wakati wanaendelea tu na maongezi yao, mara wakatokea kina Higino pamoja na Soraya ambao lengo lao lilikuwa ni kufika tu na kuondoka zao wakautege mtego wao. Oh Higino, kumbe bado hujaondoka? Aliuliza pale mzee Mahmudi ambaye alionekana kufurahia sana kila ambapo alipokuwa anamuona Higino. Bado hajaondoka baba, tutaondoka naye sisi, tutampeleka kwao wakati tunaenda kwa kina Leila, alizungumza pale Soraya akiwa amedakia kabla Higino hajajibu. Ina maana bado unaenda kulala kwa kina Leila? Sasa si unapaswa utulie nyumbani? Kumbuka kwamba wewe ni mchumba wa mtu Soraya, alizungumza pale mama Soraya huku akiwa anacheka cheka kwa utani kiasi cha Soraya kuanza kujisikia aibu. Na mama bwana, umeshaanza wakati yeye mwenyewe ameniruhusu kwamba niende, alizungumza pale Soraya kwa sauti ya kudeka hivi. Haya bwana, kama ameruhusiwa na mwenzake ni sawa, basi mkaribishe mwenzako mle alafu mwai kuondoka eh? Alizungumza pale mzee Mahmudi ambaye hakuwaza kabisa kama vile ambavyo alikuwa anawaza mke wake ambaye alikuwa anajua fika kabisa kwamba binti yao anaenda kulala kwa Higino. Basi Mahmudi pamoja na mke wake walikaa pale sebuleni, wakati Soraya pamoja na Higino na Leila walikuwa wanapata chakula na walikuwa wanazungumza mali matatu, hasa mipango ya kazi ya Higino. Walikuwa na mshauri kwamba Jumatatu ya wiki ijayo itakuwa ni vyema akaanza kazi kabisa. Halafu kesho anaweza kuja na baba yako ili tufanye makadirio ya biashara yake na vitu vitakavyokuwa vinahitajika. Na kwa hilo sina wasiwasi kabisa, maana Soraya anapafahamu kwenu na mazingira yake yote, kwa hivyo ni rahisi kabisa kujua hiyo biashara itakuwaje na namna ya kuboresha na kujenga nyumba nzuri zaidi, alizungumza vile mzee Mahmudi. Sawa, mimi nitaenda mapema tu kesho kuanza kuwafundisha gari na kisha nitakuja naye, alizungumza vile Leila, kwa maana kwamba aondoke na ile gari ya mzee Frenki waliokuwa wamepewa na Soraya aondoke na gari lake Discover lake. Alafu Soraya inabidi uongeze gari jingine nzuri kwa ajili ya matembezi yenu binafsi. Kuna magari mazuri yametoka nadhani sasa hivi, mtachagua moja linalowafaa alafu mtalinunua, alizungumza vile mzee Mahmudi akionyesha kwamba alikuwa na furaha isiyokuwa na kiwango. Wakati wanaendelea tu na maongezi, mara mlango wa nyumba kubwa ulifunguliwa na akaingia Taaribu ambaye huyu ile tu kuingia na kuwaona watu wengi wamejaa pale sebuleni, alisimama ghafla mlangoni na kuwatazama kwa zamu watu wote waliokuwepo mle ndani. Uso wake ulionekana kwamba ulikuwa makini sana, mfano wa roboti, kiasi cha kuwashangaza wote waliokuwemo mle ndani. Yana mjomba pamoja na shangazi yake wote walikuwa na shangaa, na kwa Higino kiroho kilikuwa kina mdunda kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa amefumaniwa, na kama wangemtazama vizuri Taaribu leo ndo angetambua kwamba alikuwa amelewa kweli kweli. Lakini sio mama Soraya wala Mahmudi ambaye aligundua swala hilo. Wakati Taaribu ameganda tu mlangoni katika hali ya kutazama kwa makini watu waliopo mle ndani. Sasa alikuwa amemkazia macho Higino ambaye pia hakuacha kumtazama kama wengine walivyokuwa wanafanya wakimshangaa tu yeye. Soraya akaingiza mkono kwenye mkoba wake na kisha kutoa simu haraka, na kisha alipiga ile namba ambayo ilikuwa imeseviwa Taaribu Mwarabu. Hakuna aliyekuwa anakiona kitendo hicho zaidi ya wote walikuwa wanamtazama Taaribu tu, na kila mmoja alikuwa na wazo la kwake tu. Higino mwenyewe alikuwa na wazo kwanza kufanywa fujo na Taaribu ambaye anafahamu vyema kabisa kwamba alikuwa ni mkorofi, na ukichukulia mbali mara ya mwisho alimuona ba kwa vile wazi kabisa atakuwa amekunywa pombe. Leila yeye alikuwa anawaza kwamba Taaribu alikuwa anamtathmini Higino kwa uwepo pale nyumbani kwao, lakini kilichomshangaza ni ule usimamaji wake kama roboti, kama ambavyo baba pamoja na mamake na Soraya nao pia walikuwa wanashangazwa na usimamaji wa Taaribu ule ambao ulikuwa umeambatana na ushangaaji, na pia walibaini utofauti wa macho ya kijana huyu ambaye wameishi naye kwa miaka mingi. Leo alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amelewa. Licha ya yote, walitegemea kwamba Taaribu angeongea lolote na kutoa ushahidi wake wa uongo juu ya Higino, ambao wao walikuwa wameshabaini kwamba maneno ya Taaribu yalikuwa ni uongo, na Higino alikuwa ni kijana mwema ambaye kwake kutoa msaada kwa mtu yoyote ilikuwa ni kawaida yake tu. Yaani wewe Soraya na ujanja wake wote umekuba. Kabla Taaribu hajamaliza kuzungumza neno lake alilokuwa anahitaji kuzungumza kwa sauti yake ya kilevi ambayo iliwashangaza wakina Mahmudi, ghafla simu yake ilianza kuita. Hapo aliitoa mfukoni na kuitazama, na kisha aligeuka upande wa nje huku akiwa anapokea simu ile. Halo Zido. Halo, aliita vile Taaribu huku akiwa anaelekea nje huku akina mzee Mahmudi waliokuwa wanamsindikiza kwa macho tu mpaka alipotoweka nje kabisa. Kisha wakamtazama Soraya ambaye alikuwa anakata simu ile na kuiweka juu ya meza. Upuuzi tu huo. Una bip bip tu. Kwa hiyo sasa nikupigie. Alisikika vile Taaribu akiwa anazungumza kwa sauti ile ile ya kilevi kule nje. Mpigie tu, utajua nani ni mpuuzi hapa, alizungumza vile Soraya akiwa ameishika ile simu mkononi. Kwani wewe ndio uliyempigia?
Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao. Soraya akaitikia kwa kichwa kukubali kwamba yeye ndio aliyekuwa amempigia Taaribu. Hasa mbona kama ameita Zido? Halafu anaonekana amelewa sana, aliuliza vile mama Soraya kwa sauti ya chini akiwa anahofia kusikikwa na Taaribu mwenyewe. Na kabla hata Soraya hajajibu kitu, simu yake ilianza kuita. Bahati nzuri ilikuwa silence, kwa hivyo akaitazama tu na kuachana nayo. Mtajua kesho, ngoja kwanza pombe imtoke, alizungumza vile Soraya kwa akiwa anaiweka simu kwenye mkoba wake. Hapo mama yake Soraya pamoja na baba yake walimtazama kwa sekunde kadhaa na kisha mama Soraya akamtazama Soraya. Bila sio siri, Taaribu amelewa jamani, alizungumza vile mama Soraya kama vile alikuwa anataka uthibitisho kutoka kwa Soraya. Lakini mimi wala sijui akilewa anakuaje, alizungumza vile Soraya. Na hapo wazazi wake pamoja na Leila na Higno mwenyewe walicheka kwa namna ambayo Soraya alikuwa amekataa kwamba ni mtu ambaye alikuwa hahitaji kabisa kutoa ushahidi. Na hapo ni kama Mahmudi alikumbuka jambo akamtazama Igno. Igno, unafahamiana na Taaribu sio? Aliuliza vile Mahmudi kwa sauti tulivu iliyotegemea jibu ambalo alikuwa analifahamu. Ndio namfahamu baba. Nilisoma naye shule ya sekondari Lowiko. Mimi nilikuwa kidato cha kwanza wakati yeye anamaliza kidato cha nne. Alijibu vile Higino kwa sauti ya upole na tulivu kweli kweli. Okay. Alizungumza vile mzee Mahmudi kama vile alikuwa anataka kuuliza mengi, lakini aliamua kuishia pale pale tu. Hebu kwanza nikazungumza na Taaribu, alizungumza vile mama Soraya huku akiwa anainuka kutoka kwenye kochi. Mahmudi akamdaka mkono asiende. Hautaweza kuzungumza naye usiku huu. Bora hata usubiri kesho, hata sijui ni kwa nini amerudia tabia yake ya ulevi wakati alikuwa anaendelea vizuri kabisa, alizungumza vile bwana Mahmudi. Kwani aliwahi kuacha tabia zake za ajabu? Aliuliza vile Soraya ikiwa ni njia ya kuzungumza ukweli. Soraya, si vyema kumsingizia mtu mambo mengi kwa hili moja tu ambalo tumeliona leo. Hawezi jua labda ni leo tu imetokea, alizungumza vile Mahmudi kwa sauti ya ukali kidogo iliyokuwa ya kuonya hivi. Baba Soraya, ni kweli kabisa anachosema Soraya. Kama huyu mtu atakuwa amebadilika, basi atakuwa amebadilika kwenye swala la usafi tu basi, alizungumza vile mama Soraya na kufanya Mahmudi amtazame yeye. Ina maana kwamba Taaribu hakuacha kuvuta bangi na kunywa pombe siku zote? Aliuliza vile Mahmudi kwa sauti ya chini akiwa anahofia kuwa Taaribu atasikia. Kwa upande wa pombe ndio namuona leo amekunywa, lakini jana kwa macho yangu nimemuona anavuta bangi ndani kwake kule, alizungumza vile mama Soraya na kufanya mzee Mahmudi azidi kushangaa zaidi. Walizungumza mawili matatu pale ndani kabla Mahmudi hajawasisitiza kuondoka mapema pale nyumbani. Jamani, hebu fanyeni haraka mwai kuondoka, maana itabidi mpeleke Igino kwake alafu ndio mrudi kwake na Leila. Na tena ningewashauri mtumie gari moja kusudi kesho Leila akimleta Soraya ndipo aende sasa kwake na Igino kuwafundisha gari yake na mzee Frank, na wakati unarudi hapa ndo uje nao pamoja na Igino, alizungumza vile mzee Mahmudi. Lakini Soraya akatoa wazo lake pia. Hapana baba, mimi nikisharudi nitachukua gari na kumfuata Igino kwa sababu nataka tupite madukani. Hakuna aliyepinga na waliagana na watu watatu hao wakatoka na kuingia kwenye gari la Soraya na kuondoka nje ya geti, na huko alikuwa anampita mzee Ndoliti ambaye ni mlinzi pale getini. Hawakuzungumza naye lolote, wao wakaondoka tu na kutokomea zao upande wa soko kuu kwenda kuikamata barabara kuu ambayo inakwenda mikoani. Na wakati wanakatiza soko kuu ndipo alipoliona gari dogo jeupe aina ya Corolla lilikuwa limesimama pembeni ya barabara sambamba na pikipiki mbili ambazo pembeni yake walikuwa wamesimama watu saba akiwemo Idi pamoja na Vitusi. Land Rover Discover lilienda mpaka njia panda ya NPF na kuingia kulia likielekea hospitali ya mkoa. Lilipoufikia uzio wa hospitali hiyo ya mkoa likakata kulia na kufuata njia ambayo inakwenda Oki Hoteli mpaka Mtini Pabu, na lilipoikamata barabara ya nyuma ya Mtini Pabu hawakufika mbali. Higino akatoa ushauri wa kusimamisha gari pembeni ya maduka yaliyo pembezoni mwa barabara karibu kabisa na kona ya kuelekea kwa kina Soraya. Walikuwa wametoka kama mita 200 tu kutoka nyumbani kwa kina Soraya, yani kwenye geti lao kabisa, kiasi kwamba hata gari lilipokuwa limesimama wao waliweza kuona vizuri kabisa geti la kina Soraya. Wakati ule ule pia nyumbani kwa kina Soraya, mara baada ya vijana wote wale kuondoka, wazazi wao waliingia chumbani kwao wakiwaacha wafanyakazi wao wakiwa wanahakikisha milango kama ilikuwa imefungwa na kuzima taa za ndani. Muda ulikuwa umekwenda sana, ilikuwa inaelekea ni saa 5 kamili sasa. Na wasiwasi sana na Soraya. Atakuwa anaenda kulala kwa Igino huyu, alizungumza vile Mahmudi akiwa anajiandaa kulala. Hilo nadhani sio la kuuliza kwa sababu anapendana sana, na kama ambavyo namuona Soraya kutoka ameanza kwenda huko amekuwa na furaha ya juu sana, alizungumza vile mama Soraya ambaye ndiyo alikuwa wa kwanza kupanda kitandani. Alikuwa amevua nguo zake zote akibakia na ile ndogo ya ndani peke yake. Hisia mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Soraya hakupenda kabisa kukaribiana na vijana.
Lakini sasa hataki kabisa kumkosa huyo kijana. Alizungumza vile Mahmudi, naye sasa alikuwa anapanda kitandani. Alikuwa na boksa peke yake, maana alikuwa anajua kabisa kazi inayofuata ilikuwa ni kazi gani kila pale mke wake anapolala akiwa na vazi hilo moja. Cha msingi tuharakishe tu ndoa. Japo ile swala la dini nalo linaleta kizunguzungu kidogo, alizungumza vile mama Soraya, na hapo Mahmudi alikumbuka simu ya mwenyekiti. Na tena umenikumbusha jambo. Unajua mwenyekiti sio amejuaje hizi habari? Bini kabla hata sijawaza kuhusu dini tayari ameshanieleza, wakati nilikuwa sijamwambia chochote kabisa. Alizungumza vile mzee Mahmudi huku akiwa anachukua simu yake kwenye meza ndogo na kuanza kutafuta namba ya mwenyekiti. He, makubwa. Bila maana kwamba ile simu ambayo ulikuwa unazungumza nayo ilikuwa ni simu ya mwenyekiti na mlikuwa mnazungumza mambo hayo? Aliuliza vile mama Soraya kwa mshangao kweli kweli. Yaani hata mimi mwenyewe nilishangaa muda ule. Eti anasema kwamba hujaona vijana wote wa Kiislamu mpaka umuoze binti yako kwa kafiri. Alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anabonyeza namba ya mwenyekiti ambayo ilianza kuita. Hivi mbona hawa wanamwandaba sana Soraya jamani, utasema ni msichana pekee hapa Songea mjini na utasema kwamba ni mtoto wao jamani. Alizungumza vile mama Soraya huku mume wake alikuwa anamkatiza kwa kumwonyesha ishara ya kwamba akae kimya. Kisha yeye alianza kuzungumza na simu ile. Alianza kutanguliza samahani kwa kutopokea simu yake wakati ule, maana alikuwa katika shughuli muda ule. Ni maongezi yalifanyika kwa dakika kadhaa, japo sio nyingi sana, lakini alifanikiwa kuzungumza vizuri tu. Na kwa mwenyekiti alimweleza Mahmudi kwamba siku inayofuata, yani kesho, wakutane mara baada ya swala ya adhuhuri. Walikuwa wanahitaji kuzungumza naye juu ya swala hilo la kumwozesha binti yake kijana ambaye hakuwa ni Muislamu. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa amepigiwa simu na Zido ambaye alikuwa ameshaachana naye muda mfupi uliopita pale mtini pabu, akiwa na kina Vitusi Idi pamoja na vijana wanne wakiwa wamekubaliana kwamba Taaribu aende nyumbani kwao akatazame hali ipoje na kisha wajulishe wenzake waje wapige zile pesa. Lakini alipopokea tu simu ile nayo ilikatika, akajua kabisa kwamba Zido alikuwa na mbipu. Kwa hivyo akapiga yeye, ambapo simu ile iliita bila kupokelewa. Itakuwa imejipiga nini? Mbona apokei simu huyo? Alizungumza vile Taaribu kwa akiwa anaelekea kwenye nyumba yake akiwa anafungua mlango na kisha kuingia ndani, ambako kama ilivyo kawaida yake alisokota bangi na kisha kuanza kuvuta huku akiwa anatafakari kitendo cha kumwona Higino akiwa amekaa meza moja na Soraya. Walikuwa wanapata chakula cha jioni wakiwa na furaha kabisa kabisa. Huyo mshenzi analeta dharau. Lakini mimi nimempola yule malaya mchafu kuoga, pia anakuja kunichukulia binamu yangu kabisa yani. Hata kiona cha moto huyo. Alizungumza vile Taaribu kwa sauti ya kilevi huku akiwa anaendelea tu kuvuta bangi yake. Leo hakujisumbua kabisa hata kuwasha udi kama kawaida yake. Yaani nikisha kama tamkwanja tu nanunua lita 40 za petroli, kisha naenda kutia moto nyumba yao na duka lao jipya lile. Tuone sasa nani mjanja. Alikuwa anawaza vile Taaribu ambaye hakuwa anatania kabisa kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Na tena nasubiri wamelala na nunua kufuli na wafungia wote kwa nje, ndio nawatia kabisa kiberiti. Hakika ilikuwa ni mipango ya kishetani kabisa kutoka kwa Taaribu. Alikuwa amepania kuua na kuiteketeza kabisa familia yote yake na Higino bila kuwa na kosa lolote lile. Mara baada ya kukaa kwa dakika kama 20 hivi akiwa amekaa tu juu ya kochi, Taaribu alianza kusinzia. Ndipo aliposikia simu yake ilipokuwa inaanza kuita, na alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni Vitusi. Akapokea haraka simu ile. Vipi, niambie Vitusi, alizungumza vile Taaribu kwa akiwa anasogea dirishani upande ambao unatazamana na nyumba kubwa. Naona gari la Soraya linapita hapa eh? Alizungumza vile Vitusi wakati Taaribu anafunua pazia na kuchungulia nje. Alikuwa anatazama tu, atakuwa anaenda kwa basha yake huyo. Lakini naona tayari hapa nyumbani wameshazima taa. Nyie kaeni kama lisali moja hivi alafu mje, watakuwa wameshasinzia tayari. Alizungumza vile Taaribu kwa akiwa anarudi kwenye kochi na kisha kujilaza tena. Saa 6:30 za usiku baadaye, mji ulikuwa umetulia sana. Wakina Soraya walikuwa bado tu wako ndani ya gari wanazungumza hili na lile. Ilikuwa ni utani pamoja na vicheko vya hapa na pale, na kwa maongezi yao kwa kiasi kikubwa yalikuwa yameegemea kwenye maisha ya ndoa na harusi yao itakavyokuwa. Na sasa walikuwa wanakaribia kukata tamaa kabisa, huku hata Soraya alikuwa ameshaanza kusinzia. Jamani, muda unakwenda sana. Mimi naona haikuwa vile kama ambavyo tulikuwa tunafikiria. Naona tukalale tu, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya kivivu na ya kudeka, huku akiwa anaegemea bega la Higino aliyekuwa amekaa naye siti ya katikati. Inawezekana eh? Pengine walishatuona wakashtukia kwamba tunawafuatilia, alizungumza vile Leila huku akiwa anaunga mkono swala lile la Soraya. Lakini mkae mkijua kwamba kama hawa watu wanataka kufanya lolote, hawawezi kuja mapema kama vile ambavyo nyinyi mnafikiria.
Kama vipi, ngoja mimi niende nikajaribu kuwatazama kwanza kama watakuwa wameshaondoka au bado. Na kama watakuwa wameondoka basi na sisi tuondoke. Lakini kama bado wapo basi lazima tusubiri hapa hapa. Hata kama itakuwa ni mpaka asubuhi itabidi mlale ndani ya gari tu. Alizungumza vile Higino huku akiwa anafungua mlango na kushuka kutoka kwenye gari. Lakini kabla hajafunga mlango Leila akazungumza. Ni kweli jamani, wale wanakuja. Hapa Higino na Soraya walitazama mbele na wote kwa pamoja wakaweza kuwaona vijana wanne waliovalia makoti meusi wakiwa wanasogea kwa tahadhari kubwa sana kwenye geti la nyumba ya kina Soraya. Na walipolifikia mmoja wao akasogea kwenye mlango mdogo ulioshikizwa kwenye geti lile, na huku wengine walikuwa wanajibanza kwenye ukuta wa uzio wa nyumba ile. Walimwacha mwenzao anagonga hodi mara mbili kwenye geti hilo, na huku akina Higino kwa makini mkubwa sana walikuwa wanatazama tukio lile ambalo lilikuwa linafanywa na watu ambao walikuwa ni wale marafiki wa Taaribu ambao walikuwa nao muda mfupi uliopita pale baa. Ina maana kwamba wana mpango mmoja na mlinzi wenu nini? Aliuliza pale Higino huku akiwa anaendelea tu kutazama kule langoni. Inawezekana. Maana huyo babu anamuogopaga sana Taaribu, tazani kwamba yeye ndio mwenye nyumba. Alizungumza pale Soraya wakiwa wanatazama kule getini ambako mmoja kati ya wale jamaa wanne aligonga tena geti mara mbili zaidi. Wakina Higino wakiwa wametulia tu pale ambapo alipokuwa amesimamisha gari, waliweza kuona geti dogo lilikuwa linafunguliwa kisha akatoka mzee Ndolite, na kwa vijana wengine wakiwa bado tu wamejibanza pale kiwambazani. Ile tu babu Ndolite ambaye ni mlinzi anachomoza tu, wale jamaa wakamkamata na kumpiga kwa nguvu kisogoni. Pale pale akina Higino wakamwona yule mzee akiwa analegea na wao kumwacha akiwa anajibwaga chini kama mzigo. Kitendo hicho kiliwashtua sana kina Leila pamoja na Soraya. Higino, mpigie simu yule rafiki yako basi polisi haraka. Wameshamuua babu tayari pale, si unaona? Alizungumza pale Soraya kwa sauti ile iliyojaa wasiwasi kweli kweli. Wala usio na wasiwasi kabisa. Atakuwa amezimia tu pale ajafa. Alizungumza pale Higino huku akiwa anatoa simu yake na kupiga ile namba ambayo alikuwa amepewa na Kiwili. Akaiweka sikioni na macho ameelekeza tu kule kwake na Soraya kama ambavyo alikuwa amefanya Soraya pamoja na Leila ambao sasa waliweza kuliona gari la Idi likitokea upande wa sokoni na kuja pale kwake na Soraya, likasimama karibu na wale vijana wanne ambao walimuinua yule babu Ndolite na kumweka kwenye buti la gari ambalo lilikuwa limekuja na kina Vitus, Idi pamoja na Zido. Hello brother Kiwili. Tayari wale jamaa wameshakuja na wanamchukua mlinzi hapa. Alizungumza vile Higino ikionyesha kwamba tayari simu ile ilikuwa imeshapokelewa na kwa alikuwa anaendelea kutazama lile gari ambalo lilikuwa limezungukwa na kina Vitus ambao waliweza kumuingiza kwenye buti la gari hilo yule babu mlinzi. Ukisema basi hakikisha hawafiki mbali hao. Sisi tunakuja sasa hivi. Ndivyo Kiwili alivyokuwa ameshauri vile. Na hapo Higino alikata simu akiwa anawatazama kina Vitus ambao waligawana kama ambavyo alikuwa mwanzo. Wale vijana wanne waliingia ndani ya lile geti la nyumba ya kina Soraya na kwa kina Vitus waliingia kwenye gari na kuondoka zao kuelekea upande wa sokoni. Soraya, mpigie simu baba. Na mimi nakuja sasa hivi. Alizungumza pale Higino huku akiwa anaweka simu mfukoni na kuanza kukimbilia upande ule wa sokoni. Higino, kwa makini wasije kukuumiza huko. Alizungumza pale Soraya huku akiwa anachukua simu yake kutoka kwenye mkoba wake. Mzee Mahmudi pamoja na mke wake ndio kwanza walikuwa wanaanza kusinzia. Ilikuwa ni dakika chache tu mara baada ya kumaliza kupeana dudu. Yaani mume wangu kila siku anazidi kuwa kama kijana yani. Alizungumza vile mama Soraya aliyekuwa amelala pembeni ya mume wake, na kwa alikuwa anahisi macho yake yalikuwa yanaanza kuwa mazito kwa usingizi. Mahmudi akacheka kivivi tu mara baada ya kusikia kauli ile ya mke wake. Wakati ule ule simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alichukua kwenye meza ndogo ya pembeni ya kitanda na kisha kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa anadhania kwamba alikuwa ni mwenyekiti ambaye ametoka kuzungumza naye muda mfupi uliopita, lakini alishangaa sana kuona kwamba mpigaji alikuwa ni binti yake Soraya. Soraya? Sijui atakuwa na nini usiku kama huu. Alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anatazama muda na kuona kwamba ilikuwa ni saa 6 za usiku. Mahmudi alipokea simu ile na kuiweka sikioni. Alo Sura. Kabla hata Mahmudi hajamaliza kuzungumza tayari Soraya alikuwa ameshadakia kwa sauti ya chini, na tena ilikuwa ni sauti kama ya kunong'ona hivi. Baba, kuna wezi wanaingia ndani sasa hivi hapo. Ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza Soraya na kufanya mzee Mahmudi ashtuke na kuinuka kutoka pale kitandani. Wewe uko wapi? Na umejuaje kwamba kuna wezi? Aliuliza vile mzee Mahmudi kwa sauti ya chini iliyokuwa na mshtuko kweli kweli, na kwa alikuwa anapapasa kwenye kabati la nguo zake na kuchukua bukta. Na kwa mke wake, yani mamake na Soraya, alikuwa anachungulia dirishani. Alikuwa ni mwenye wasiwasi na uoga mwingi sana. Aliweza kuona kweli kuna watu wanapita kwa tahadhari kubwa sana wakielekea upande wa nyuma ya nyumba yao. Nipo hapa kwenye kona ya kupanisha kwenye hoteli ya OK hapa. Nipo na kina Higino pamoja na Leila.
Tunaona kabisa wameingia ndani, wako wanne. Higino ameenda kuwakimbilia wale wengine waliomchukua babu mlinzi na kuondoka naye. Alizungumza vile Suraya, na wakati ule mama Suraya alikuwa anashuka kutoka kwenye kitanda na kumfuata mume wake. Alikuwa anampatia ishara ya kutokupiga kelele. Hapo Mahmudi akamtazama mke wake ambaye alimwonyesha ishara kwamba kuna watu walikuwa wanapita nje. Hapo Mahmudi akiwa na bukta mkononi alikimbilia dirishani na kuchungulia kwa tahadhari. Hapo alimuona mtu wa mwisho akiwa anamalizia kuelekea upande wa nyuma wa nyumba yao, lakini hakuwa na silaha yoyote ile. Nimewaona. Kuja sasa na wahi kabla hawajaingia ndani, alizungumza vile Mahmudi akizungumza na simu ile, na kisha alikata na kuirusha kitandani, alafu alivaa bukta yake haraka, na huku mke wake alikuwa anavaa gauni la kulalia. Wasiwasi ulikuwa umemjaa kweli kweli. Mahmudi mara baada ya kuvaa bukta ile akalifuata kabati lake ambalo hili lilikuwa na silaha mbili. Moja ilikuwa ni bastora na nyingine ilikuwa ni shotgun. Mahmudi alichukua shotgun, ilikuwa ni ile ambayo aliwahi kuibeba siku aliposikia vijana wa Songea Boys walikuwa wanafanya fujo katika chuo cha walimu ambako mwanae Suraya alikuwa ameenda kwa ajili ya mafunzo ya dini. Na kisha alimtazama mke wake na kumpatia ishara ya kwamba awe mtulivu pale chumbani tu. Yeye akaufuata mlango kwa tahadhari kubwa sana, lakini kabla hajaufungua akasikia chokochoko za mlango wa nyuma ukiwa unafunguliwa. Hapo Mahmudi alikumbuka kwamba funguo ya mlango ule ilikuwa imetolewa, na taarifa ya kupotea funguo ile jana yake ililetwa na Subira aliyekuwa amegonga mlango na kuambia vile. Akafungua taratibu mlango wa chumba chake na kukiacha wazi kidogo, yana usawa wa kuweza kuchungulia. Na kwa bahati nzuri ni kwamba mara zote taa kwenye korido huwa inakuwa wazi, kwa hivyo ingekuwa ni rahisi sana kwake kuona ni watu gani waliokuwa wanapita pale kwenye korido. Idi akiwa na kina Vitusi pamoja na Zido aliondoa gari pale kwenye geti la nyumba ya Bwana Mahmudi na kuelekea upande wa sokoni. Ilikuwa ni mita kama 200 tu mpaka sokoni ambapo alisimamisha gari. Walimshusha wale mzee mlinzi ambaye bado alikuwa amepoteza fahamu vile vile. Walimfunga kamba za mikono na miguuni na pia walimziba midomo kwa vitambaa vichafu vya kufutia gari. Mwisho akamlaza barabarani kwa lengo la kwamba magari yatakayotoka mikoani yamkanyage na afe pale pale, ambayo mengi kwa usiku ule yalikuwa ni magari makubwa pamoja na yale magari ya mizigo. Na kisha wao wakaanza kurudi tena kule ambako walikuwa wametoka, yani kwa mzee Mahmudi, na walikuwa naamini kwamba muda mfupi ujao wenzao watatoka mle ndani kwa Bwana Mahmudi wakiwa wamebeba pesa za kutosha sana, na kisha watawakabidhi na kuondoka zao. Kitu ambacho Idi na Vitusi na Zido hawakuwa wamekijua ni kwamba ile tu anaondoka Higino akatokea kwenye moja kati ya chochoro za majengo yaliyopo pale mjini. Alisogea moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwepo mzee Ndoliti, ule mlinzi ambaye bado alikuwa hajalijiwa na fahamu zake. Kitu cha kwanza Higino alimtoa Ndoliti barabarani na kumsogeza pembeni, na kisha alianza kumfungua kamba huku akiwa anapiga tena simu kwa Kiwili na kumweleza tukio lile. Sikiliza Higino, achana kwanza na huyo mzee, sisi tunakuja hapo. Kama umeshamweka pembeni ya barabara, wewe hakikisha hawatoki hao watu humo ndani. Hakikisha unaisoma namba ya gari. Alizungumza vile Kiwili huku akiwa anaanza kumpatia maelekezo Higino ya kitu gani afanye. Vijana wanne wakiwa na uhakika kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia, walifanikiwa kuingia kwenye geti la mzee Mahmudi na kufikia mlango wa kuingilia ndani kwake, na kisha walifungua taratibu kwa tahadhari kubwa sana ya kuepuka kuwashtua watu waliokuwa wamelala. Na walipofanikiwa kufungua mlango, waligawana makundi mawili. Wawili waliingia ndani, wawili walibaki nje wakiwa wanatazama usalama tu, na huku walikuwa wanafuata maelekezo ya wale wawili ambao walikuwa wameingia ndani, ambao walikuwa wanatembea kwa tahadhari kubwa sana kuelekea kwenye chumba ambacho walikuwa wameelekezwa kwa ndio ofisi ya Bwana Mahmudi. Walifanikiwa kukipata chumba hicho ambacho kwa namna ya pekee kabisa na ya kushangaza ni kwamba mzee Mahmudi huwa akifungi kwa ufunguo chumba kile, na waliingia ndani na kuzama kwenye ukuta wa upande ule wa kushoto wa kile chumba. Wakaona kwamba kuna picha fulani ukutani. Waliitoa na kisha kuona mlango mdogo wa kabati uliokuwa na kitasa cha duara ambacho hiki kilikuwa na namba namba fulani hivi. 2 kushoto, 1 kulia, 6 kulia, 4 kushoto. Alinong'ona vile mmoja kati ya wale watu wawili akimweleza mwenzake ambaye alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na kweli ule mlango ulifunguka vizuri kabisa. Hapo ndipo alipokutana uso kwa uso na maborongoto ya pesa. Lete mfuko haraka, lete mfuko, alizungumza vile ule mfunguaji wa kufuri, na mwenzake alitoa mfuko mkubwa na wakaanza kuweka zile pesa. Wewe tujisevia nyingine au sio? Alizungumza vile ule mmoja, na kabla hajamaliza akasikia sauti, tulieni hapo hapo. Wote waligeuka kwa ghafla na kwa mshtuko mkubwa sana. Hapo alimuona Mwarabu ambaye ni Bwana Mahmudi akiwa amesimama mlangoni huku akiwa ameelekezea mtoto wa bunduki yake aina ya shotgun. Kumbe basi mzee Mahmudi aliwaona wale jamaa wawili walivyokuwa wanapita pale koridoni, Na walipopita wawili akaona kimya kwamba hakuna wengine, akajua kwamba walikuwa wameshaisha tayari. Kwa alitoka na kuanza kuwafuata kwa nyuma kwa mwendo wa tahadhari kubwa sana, alikuwa anataka kujua kwanza wanaenda wapi na wanaenda kufanya kitu gani, na akawaona wakiwa wanaongoza ofisini kwake. Na walipofika kule ofisini kwake akawaona wakiwa wanafunua picha ukutani pale kwenye kabati lake la siri, na bila kuhangaika hata kidogo, ikionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanajua kila kitu kuhusu sehemu ile, na ilikuwa imethibitisha kwamba wale jamaa walikuwa wanaifahamu vizuri kabisa ofisi yake na walikuwa wameshapewa habari na taarifa zote kuhusu ile sehemu yake ya siri ya kuhifadhia pesa, kwa sababu walifanikiwa kabisa kuitoa ile picha na walielekezana kabisa namna ya kuifungua ile sehemu ambayo hata binti yake Soraya hakuwa anaijua kabisa namna ya kufungua. 2 kushoto, 1 kulia, 6 kulia, 4 kushoto. Hakika ilimshangaza sana mzee Mahmudi ambaye uzalendo ulimshinda kabisa mara baada ya kuona wale watu wanaanza kukusanya pesa na walikuwa wanaziweka kwenye mfuko wao ambao walikuwa wameingia nao. Ndipo hapo sasa alipojitokeza na kuwaweka chini ya ulinzi. Idi, Zido pamoja na Vitusi mara baada ya kumwacha Babu Ndolite kule barabarani, wakarudi pale nje na kusimamisha gari karibu kabisa na geti la Bwana Mahmudi. Walianza kusikilizia kama wenzao watafanikiwa ili waondoke na mkwanja. Tukitoka tu hapa kituo cha kwanza na Mbube Chai, alizungumza vile Zido, huku wote waliokuwa ndani ya gari macho yalikuwa kwenye geti la mzee Mahmudi tu, na wakati wakiwa wanaendelea tu kusikilizia na kupanga jinsi watakavyoondoka pale, mara wakastukia kuona kuna mtu alikuwa amesimama kwenye mlango wa upande wa dereva. Wote wakainua nyuso zao na kumtazama. Higino, alizungumza vile Vitus kwa mshtuko kama ambavyo alikuwa ameshtuka Zido, maana naye pia alikuwa na ufahamu vizuri mziki wa Higino kama ambavyo uliwatokea kule shambani. Ndo fala gani tena huyo Hige? Aliuliza vile Idi kwa sauti ya kilevi, huku Zido alikuwa anamdaka juu kwa juu. Washa gari tuondoke, alipiga kelele vile Zido, lakini walikuwa wameshachelewa, maana tayari Higino alikuwa ameshafungua mlango wa dereva na kuchomoa funguo kwa haraka sana. Pumbavu mkubwa wewe, hebu leta funguo mshenzi wewe, alizungumza vile Idi huku akiwa anatoka kwenye gari na kumfuata Higino kwa mwendo wake wa kilevi. Hapo alipokelewa na ngumi moja nzito ya usoni ambayo ikamrudisha kwenye gari na kwenda kujibamiza kwenye mlango wa gari lake ambapo hakuweza kabisa kuvumilia. Aliacha kelele huku kioo kilikuwa kinajibamiza kwa nguvu sana na kujibwaga chini kikiwa kimeshapasuka, na wenzake walikuwa wanashuhudia tu. We mshenzi unavunja, alizungumza vile Idi na kushindwa kabisa kuendelea kuzungumza mara baada ya kuhisi kwamba kuna kitu kigumu mdomoni mwake. Alipeleka mkono na kisha kukitema hicho kitu kigumu. Hakuamini kabisa macho yake pale ambapo alipoona kipande kikubwa cha jino na damu nyingi zilikuwa zimejaa mkononi mwake mara baada ya kutema. Na wakati ule Vitus alikuwa anajaribu kufungua mlango wa gari kusudi akimbie kama ambavyo alikuwa amefanya Zido, maana waliona kwamba hawakuwa na jinsi, lakini bahati haikuwa kwao kabisa, maana ile tu Vitus anafungua mlango akashtukia kuwa na mlango na kanyagwa kwa nguvu na kumbamiza kichwani kwa nguvu kiasi cha kuhisi mwili unakosa nguvu. Alianza kuona kizukuzuku pale pale. Wakati ule akamwona mwenzake Zido alikuwa anafanikiwa kutoka ndani ya gari na kuanza kutimua mbio kukimbilia upande wa soko kuu, lakini ile tu Higino anataka kuanza kukimbizana, akaliona gari la polisi linatokea upande ule ule na kusimama ghafla. Ilikuwa na mara baada ya kumwona Zido, na kisha polisi wakaruka kutoka kwenye gari na kuanza kumfukuza Zido ambaye mara baada ya kuona polisi alichepuka na kisha kuingia kwenye chochoro za mitaa ya eneo lile ambalo naweza kuliita kwamba ilikuwa ni katikati ya mji. Higino alizubaa tu kuwatazama polisi ambao walikuwa wanazama kwenye chochoro ambayo Zido alikuwa amekimbilia, na hapo ndipo Higino alipokosea, maana ile tu anashtuka na kumtazama Idi, akamwona akiwa anakimbia kuelekea upande ule ambako gari la Soraya lipo mita kama 100 hivi mbele. Ile tu anataka kumkimbiza akakumbuka kwamba kuna vijana wanne wameshaingia ndani, kwa hivyo akajua kabisa kwamba mzee huyu hatakuwa na uwezo wa kudhibiti wale vijana wote wanne, kwa hivyo ni lazima kamsaidie. Hapo Higino aligairi kuelekea kule ambako alikuwa anakimbilia Idi na kuingia ndani, na huko alikuwa anamwacha Vitus amezimia kwenye mlango wa gari pale pale. Vijana wale wawili walionekana kushtuka vibaya sana. Hawakuamini kabisa kama walikuwa wamefumaniwa na mzee mwenyewe Mahmudi Mwarabu mwenyewe. Hapo ndipo akajua kwamba kama wakizubaa watauzia jela. Kwa hivyo akaona kwamba ni vyema kama wakifanya juhudi za kujinasua. Kilichofanyika ni kama kujifanya walikuwa wameshakubali kukamatwa hivi na kumzuga Mahmudi. Wakatulia tu na kumsubiri mzee Mahmudi alege. Mnafuata kitu gani humo ndani? Nani aliyewatuma? Aliuliza pale mzee Mahmudi kwa sauti ya mkwara na vitisho kweli kweli. Lakini kabla wale jamaa hawajajibu, mmoja wao akachomoka mbio na kumfuata mzee Mahmudi ambaye bila kusita aliamua kufyatua bastora na kuruhusu risasi kutoka, ambayo hii Ilikwenda moja kwa moja kwenye mguu wa yule jamaa na kupasua eneo lote la goti, na huku mlio mkubwa wa mlipuko wa risasi ulisikika na kutawanyika katika eneo kubwa sana. Hapo mzee Mahmudi akaiweka sawa bunduki yake kusudi aikoki, lakini alikuwa ameshachelewa tayari, maana kuona vile yule mwingine pia akaamua kujitetea kivyake kwa kukimbilia pale pale mlangoni, lakini mzee Mahmudi alikuwa mwepesi zaidi yake, maana alishika ile bunduki kama gongo na kumpiga na yule jamaa kichwani. Hakika ilitua sawa sawa katika eneo la sikio na kumtupa ukutani ambako alijibamiza na kuanguka chini kama furushi akiwa amepoteza fahamu tayari. Na ile tu Mahmudi anajiweka sawa, akastuka akiwa anasukuma kutoka nyuma na kuanguka ndani ya ofisi yake bila kutarajia. Bunduki yake ilikuwa imeshamtoka mkononi tayari. Ile tu anageuka nyuma tayari aliweza kuona vijana wengine wawili wakiingia mle ofisini kwake, na mmoja akamsogelea na kisha kumtwisha ngumi ya usoni. Hapo mzee Mahmudi akajua kabisa kwamba kama akizuba basi amekwisha. Akaitazama bunduki yake iliyokuwa chini mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo, lakini ile tu anataka kuifuata akashtukia teke likitua bavuni mwake na kumtupa mbali na bunduki yake, na yule ambaye alikuwa amempiga akaifuata ile bunduki ambayo yeye alikuwa anaitegemea kwa wakati ule. Wakati huo yule ambaye alikuwa amemtwanga risasi ya mguu bado alikuwa na galagala tu pale chini kwa akiwa anatoa kilio kikubwa. Na yule mwingine kati ya wale wawili walioingia akaufuata ule mfuko wa fedha na kisha kuendelea kuweka zile zilizokuwa zimebakia kwenye kile kikabati ambazo zilikuwa ni pesa nyingi mno kuliko ambazo zilikuwa zimewekwa tayari kwenye mfuko. Mahmudi hakuwa na ujanja, akabaki tu ametulia akiwa anamtazama yule ambaye alikuwa anaifuata bunduki ambaye alipoifikia akainama kwa ajili ya kuiokota. Mahmudi akiwa hajui kabisa afanye kitu gani, alimtazama yule jamaa ambaye alikuwa anainama kuichukua ile bunduki, huku kelele pamoja na vilio vya hofu vilikuwa vinasikika nje na ndani ya nyumba yake. Zilikuwa ni kelele za kina mama akiwepo mke wake pamoja na wafanyakazi wale wa ndani ambao walikuwa wameshtushwa sana na mlio ule wa risasi. Ndipo Mahmudi sasa alipomkumbuka Taribu ambaye aliamini kwamba alikuwa ameshaamka. Alitamani aje kwa mkombozi wake kwa sababu alijua kabisa kwamba Higino yuko nje na alikuwa anawafuatilia wale waliokuwa wamemchukua mlinzi kama ambavyo Soraya alikuwa amemwambia kabla yule kijana hajaikamata ile bunduki kutoka pale chini. Mara ghafla kama kimbunga, Mahmudi akamwona mtu mwingine akiwa anaingia na kumzibwa yule kijana mokota bunduki teke la usoni ambalo lilimtupa chini pale pale. Na hata alipojaribu kuinuka haraka alimuona kijana yule mokota bunduki akishindwa kabisa, na alibaki akiwa anapepesuka kama mlevi hivi, na kwa alikuwa anaongezewa teke jingine la usoni ambalo hili lilimtupa tena pale chini. Safari alikuwa anajibamiza kwa nguvu sana kiasi cha kichwa chake kutoa mlio wa boga lililokuwa limegonga sakafuni. Mahmudi akamtazama kijana aliyekuwa ameingia kumsaidia kwa ghafla kwa mshangao wa hali ya juu sana. "Vipi mzee, uko salama?" aliuliza vile kijana yule, na badala ya kujibu Mahmudi akajikuta akiwa ananong'ona tu kwa sauti iliyojaa mshangao wa shukurani. "Migeno, asante sana. Asante sana kijana wangu," alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anainuka kutoka pale chini. Wakati ule ule yule mwingine alikuwa anajaribu kuchukua mfuko wa pesa na kuchomoka, maana alikuwa ameshaona kwamba hapakuwa na usalama kabisa mahala pale. Na huyo naye aliyejibwaga chini pia alikuwa anajaribu kuinuka na kukimbia. Hapo ndipo Higino akawahi na kumdaka huyo mwingine aliyekuwa amejibwaga chini. Alimtuliza kwa teke jingine la mzunguko ambalo likamrudisha ndani na kujigonga kwenye kona ya meza mle ofisini. Aligonga paji lake la uso kwenye meza na kuanguka chini akiwa anashindwa kabisa kuinuka. Alibakia tu akiwa na hema kama kambali aliyetolewa kwenye maji. Wakati ule tayari ule mwingine mwenye mfuko wa fedha alikuwa ameshaufikia mlango. Hapo mzee Mahmudi akaiwahi shotgun yake na kuikoki huku akiwa anakimbilia koridoni. Ile tu anafika koridoni tayari mwizi alikuwa anaukaribia mlango. Hapo Mahmudi akanyosha bunduki yake na kuiminya kifyatulio. Hapo ukasikika mlio mwingine tena wa risasi, na kule kijana alikuwa anatupa juu na kwenda kujibamiza kwenye mlango ambao alikuwa anaukimbilia, na kilio kikubwa cha maumivu kilikuwa kinasikika, na huku lile fuko kubwa la pesa lilikuwa linamtoka na kuanguka chini pale pale. Tayari alikuwa ameshakula risasi ya kwenye kalio la kushoto ambalo ilikuwa imekwenda kuchana chana nyama zake za kalio na kutapakaa. Ungesema kwamba ilikuwa ni panya aliyekuwa amekanyagwa na gari hivi. Wakati ule zikasikika tena sauti za wanawake zikipiga yowe la uoga. Dakika 5 baadaye tayari mzee Mahmudi pamoja na Higino walikuwa wameshawadhibiti wale jamaa wote wanne, na hata polisi walipofika wakiwa wameshamtia mbaloni Zido na mwenzake Vitus waliyemkuta ndani ya gari amezimia. Walikuwa tayari wale jamaa wanne wameshafungwa kamba tayari. Wawili kati yao walikuwa wamejeruhiwa vibaya mno na risasi, na ndio wakati ambao Soraya pamoja na Leila waliingia pale ndani, na polisi walikuwa wamebaini uwepo wa gari moja na pikipiki mbili za wahalifu, na huko Higino alikuwa anawakabidhi funguo ya gari hilo ambalo alikuwa amemnyang'anya Idi kwenye gari.
Na hata Mahmudi alipoliona lilitambua kabisa kwamba lilikuwa ni gari la Bwana Mahadhi. Mzee Mahadhi ndo atakuwa amewatuma wa watu kuja hapa nyumbani kwangu kunivamia, alikuwa anajiuliza pale mzee Mahmudi kwa mshangao kweli kweli. Gari na pikipiki zitapelekwa kituoni kama ushahidi, alizungumza vile afande Kiwili ambaye ndiye mkubwa wa kikundi kile cha polisi ambacho kilikuwa kimekuja pale. Hivi mligunduaje kama kuna tukio kama hili linaweza kutokea? Aliuliza vile Kiwili huku akiwa anamtazama Igno. Mahmudi alisema kwamba hata yeye alitaka kuuliza swali kama hilo hilo pia. Mimi mwenyewe nilipewa taarifa na Soraya tu, alizungumza vile Hino akiwa anamtazama Soraya ambaye sasa alikuwa hajavaa nikabu, kwa maana kwamba uso wake msichana huyu ulikuwa unaonekana vizuri kabisa, na ni wakati ambao afande Kiwili aliweza kuiona sura ya Soraya vizuri kabisa, na alikuwa amekiri kwamba rafiki yake Igno alikuwa amepata mke mzuri kweli kweli. Mimi niliona tu watu wanazunguka zunguka kutoka mchana, alizungumza pale Soraya akiwa anaficha kile ambacho alikuwa anakifahamu. Sijajua ni kwa nini alikuwa ameficha vile, maana hata Igno pia alishangaa. Hakika Mahmudi alimsifu sana na kumshukuru sana Igno. Kuna wakati nafikiri uwe bodyguard wangu, lakini inakuwa ni vigumu sana kwa sababu tayari wewe ni mkwe wangu na utakosa muda wa kukaa na mke wako, alizungumza vile Mahmudi katika kumshukuru Igno. Nadhani mtu pekee wa kumshukuru hapa ni Soraya ambaye aligundua mapema juu ya kutendeka kwa tukio hili ambalo limefanyika, alizungumza vile Higino kwa sauti yake ile ile tulivu. Muda ule wote Taaribu alikuwa amejifungia tu chumbani kwake, hajui kilichokuwa kinaendelea. Mchanganyiko wa bangi ongeza na pombe ulifanya alale kama alikuwa amewekewa ile dawa ya usingizi wa operesheni nusu kaputi. Mpaka gari la polisi lilikuwa linaondoka kuwapeleka watuhumiwa kituoni na wengine kupelekwa hospitali pamoja na mzee Ndotili ambaye sasa ndio alikuwa anarejea na fahamu zake. Bado Taaribu alikuwa amelala tu. Mahmudi alikwenda hospitali na gari lake kuchunguzwa afya yake kama alikuwa ameumia sehemu yoyote ile. Mke wangu, hivi Taaribu atakuwa salama kweli? Aliuliza vile Mahmudi wakati wakiwa njiani wanaelekea hospitali. Gari lake na Soraya lilikuwa nyuma yao tu wanaosindikiza hospitali. Kuna dhani kuwa Liviuli atakuwa amesikia chochote kile? Aliuliza vile mama Soraya aliyekuwa anaendesha gari. Saa 7:30 usiku ndio muda ambao Mahmudi alitoka hospitali. Alikuwa ameshapata huduma ambayo alikuwa anahitaji, japo hakuwa ameathirika sana na tukio lile zaidi ya ngumi na teke la mbavu tu ambavyo hivi havikuwa vimemletea mvunjiko wowote ule. Walikuwa na achana na kina Soraya ambao wao walikuwa wanaelekea mashariki mwa mji wa Songea. Walianza kwenda makambi kwa kina Leila ambako alimwacha Leila, na kisha wao walielekea Matogoro na kisha Mahilo kule shambani kwa Igno. Je, Soraya atakuwa ameahirisha kumwombwa Taaribu kwa sababu ushahidi wote anao Soraya? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.